Bismillahi rahmani rahim. Ahibati fillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni kwenye kipindi chetu hiki Tuzilinde na Tuzihifadhi Nyumba Zetu. Kwa kweli ni miongoni mwa neema alizozitaja Allah tabaraka wa taala kule kutujalia sisi kuwa ni wanadamu na vile vile akatujalia tuwe na makao ambayo yatatupa utulivu, maskan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katueleza ni katika saada au furaha ya mwanadamu mambo manne. Jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza ni pale mwanadamu atapokuwa na almar'atu saliha, mke mwema. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza na la pili kuwa na aljaru salih, kuwa na jirani mwema. Lakini ni katika furaha vile vile kwenye maisha pale mwanadamu atapokuwa na almaskanul wasi au sakanul wasi, nyumba iliyokunjufu, nyumba kubwa yenye nafasi ambao itaweza kuwahimili na kuwabeba wote katika familia. La nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wal markabul hani, na vile vile akawa na chombo cha usafiri ambacho si cha kutaabisha, hakijachoka, mpaka akipita waambiwa banda hilo, chombo ambacho anaweza kukitumia kikamfikisha anapokwenda salama bila ya makero. Hivi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam vitu vinne kavitaja ni katika saada. Na mara nyingi hiki chombo cha usafiri wengi waweza kuwa hawajakifikia, lakini haya mengine matatu, kuwa na mke mwema ni wengi, lakini pia kuwa na jirani, karibu sote twaishi na majirani, ni katika jambo muhimu. Na la tatu vile vile ni makao yako unaoishi. Tunapozungumza nyumba yenye ukunjufu, bila shaka ya mhitaji mtu ambaye ataweza kuitunza nyumba hii na kuingiza furaha nyumbani. Hivyo hatutamsahau dada yetu au binti yetu, kwa sababu mwanamke ndiye nguzo wa familia, bali mwanamke ndiye shina linaloshikilia nyumba kama hii. Ni wajibu kwa kila dada yetu aichunge nyumba yake, na kuichunga nyumba ni kujichunga yeye, aache athari mzuri katika maisha yake, aishi vizuri ndani ya nyumba yake, aishi vizuri na yule aliye naye katika nyumba yake na kila aliyemzunguka, sawa mume au wazazi au watoto. Ajalie uchamungu ndiyo maandalizi yake ya kumfanya kuweza kuilea nyumba hii, lakini heshima pia iwe kwake, ndio crown yake, ndio taji lake, aishi kwa heshima. Elimu iwe ndio njia yake ya kulea, asilee kivolea volea, ajitahidi kuisoma hasa elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili awe mlezi bora. Qur'ani iwe ndiyo rafiki yake, akitamani kujiburudisha hali yake na kujipa utulivu, basi ni kitabu cha Mola wake Qur'ani. Asishughulishwe zaidi na mapambo ya kidunia yenye kuondoka, akaisahau johari ya kudumu ambao ni Jannatul Firdaus ya kubaki. Awe dada yetu ni kudwa, ni role model, ni kiigizo chema kwa maneno yake akiongea na walio chini yake, watoto wake au dada zake au ndugu zake wadogo. Lakini vile vile awe ni kiigizo chema kwa vitendo vyake, namna anavovaa, namna anavyofanya shughuli zake, iwe ni mfano mwema. Hamu yake kubwa iwe ni kumridhisha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hiyo ndio saada, ndio furaha ya kikweli ya mwanadamu, ni pale atakapokuwa karibu na Mola wake Allah. Na kufaulu kikweli kwa mwanadamu ni pale atakapokuwa katika salah na wema wa duniani na akhira. Twamtarajia kila dada yetu, kila binti yetu, Allah tabarak wa taala Ayafanye maisha yake yawe mazuri hapa duniani na kesho akhira. Allahumma amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.